Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need. Ifahamu historia ya Khagendra. Huyu ni mtu mfupi zaidi duniani aliyeweza kutembea wakati alipofikisha umri wa miaka 27. Mtu huyu kutoka wilaya ya Bango alikuwa na urefu wa sentimita 67.08, ni sawa na futi 2 na inchi 4. Ndugu zake walitoa taarifa kwenye chombo cha habari cha AFP kwamba alifariki siku ya Ijumaa baada ya kuugua homa ya mapafu. Kitabu cha rekodi za Guinness kilituma risala za rambirambi kwa Bwana Magar kikisema kwamba hakuacha udogo wake kumzuia kupata maisha bora duniani. Bwana Magar alitambulika kuwa ni mtu mfupi duniani kwa wakati wa sherehe za kuadhimisha mwaka wake wa 18, ambapo kipindi hicho ulikuwa ni mwaka 2010. Katika sherehe aliwaleta pamoja maafisa wakuu kutoka maeneo tofauti. Alisema, "Sijichukulii kuwa mtu mdogo, mimi ni mtu mkubwa. Natumaini kwamba taji hili linanifanya kuthibitisha hilo, niweze kupata nyumba nzuri na familia yangu," alisema wakati huo. Kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness kina orodha mbili za watu wafupi wanaotembea na wasiotembea. Raia wa Filipino John Ray ambaye hawezi kutembea ama hata kusimama bila usaidizi ndiyo mtu mfupi zaidi duniani asiyeweza kutembea akiwa na urefu wa sentimita 59.98. Na huku Bwana Magar alipoteza taji lake akiwa mtu mfupi zaidi duniani kwa raia wa Nepal, huku Bwana Chandra Dangi ambaye alikuwa na urefu wa sentimita 54.6. Hata hivyo, alihifadhiwa taji lake la kufuatiwa kifo cha Bwana Dangi mwaka 2015. Bwana Magar kwa mara ya kwanza alionekana na muuzaji mmoja wakati alipokuwa na umri wa miaka 14 na kuchukuliwa katika maonyesho ya eneo hilo ambao watoto walilazimika kulipa fedha ili kupigwa picha naye. Baada ya kutambulika na kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness mwaka 2010, alisafiri maeneo mbalimbali ya dunia na kuonyesha katika vipindi vya runinga Ulaya na Marekani. Pia ndiye aliyekuwa sura rasmi ya kampeni za Italy huko Nepal. Ray Grande, mhariri wa kitabu cha rekodi za Guinness, alisema ya kwamba alijawa na majonzi aliposikia habari za kifo cha Bwana Magar, alipokuwa na tabasamu nzuri ambayo alivutiwa kila mtu aliyekutana naye. Mtu huyu alipendwa na watu wengi na rekodi ya mtu mfupi zaidi duniani ambaye ndiyo alishikilia yeye kuwa mtu mfupi duniani anayetembea. Hivi sasa rekodi hiyo inashikiliwa na Bwana Edward wa Colombia ambaye ana urefu wa sentimita 70.21. Na hiyo ndiyo ilikuwa maelezo mafupi yanayomwelezea ama kutaja historia ya mtu mfupi kuwahi kutokea duniani. Huyu anafahamika kwa jina la Khagendra Thapa Magar. Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.